Au sisi kocha wetu tunataka kushindana naye kimataifa, tumeingia kimataifa. Kocha Nabi ndio anaendesha timu, kocha Nabi ndio anaendesha ligi yetu mpaka leo tunaendelea vizuri, tuna msimamo, tunajua mipangilio yao ya ujanja ujanja, kwa sababu wametupotezea Feisal mpaka leo Feisal hayupo Yanga Afrika. Hii mipango tunaijua. Sasa nasema mimi nikiwa kama Mzee Mpili, hilo swala halitowezekana, wasahau kabisa. Kama ninavyosema, waingie ndani ya Dugo watafute kocha. Kocha ndani wapo kina Bonifasi, wako makocha wengine wanawatambua, lakini sio lazima waingie Yanga. Feisal wametupotezea mpaka dakika hii hachezi mpira, kakaa tu, na sisi hatutaki tena Feisal arudi Yanga kwa kipindi hichi mpaka tunamaliza ligi, au kama mpaka tunamaliza miaka yake 24 ataingia ndani ya Yanga. Akimaliza 2024 tunamruhusu kokote na aende, lakini kurudi Yanga Afrika haiwezekani, kwa sababu ninaelewa kocha Nabi hata yeye mwenyewe Feisal hana upepo naye. Yanga inafanya vizuri toka alivyoondoka yeye, sisi hatujapoteza mechi zinazostahili. Timu inajitahidi, tunacheza mpira, na kama tunacheza mpira timu inajitahidi. Wao walizania sisi watatupoteza kimalengo. Feisal anaingizwa mshahara wake, hatutaki kumuingiza katika timu. Ukimuingiza Feisal leo katika timu, inamaanisha timu wanaweza wakakasirika, kwa sababu Feisal aliacha timu katika mpangilio mibovu. Wao walitia nia watupoteze katika njia na imeshindikana. Maana haya masuala mimi nayaelewa, ni kwanza mpira ujanja ujanja unafanyika wa kutuingilia sisi, wametuingilia kwa seli huyo awao Simba wamechanganyika humo, Azam wamechanganyika humo, sisi tunajua yote walioyafanya mpaka dakika hii wanatuingilia kwa Nabi. Nabi hilo sawa, hilo jambo wasahau. Nabi ni mwajiri wa Yanga Afrika, kaajiliwa kuendesha ligi yetu ya Tanzania bara, na leo tumefikia kwenye makundi. Tunashukuru Mungu, tunaendelea vizuri kwa lilivyo, tuna fight hiyo tarehe 8 tuko uwanja wa Mkapa, wanachama wa Yanga Afrika. Hili swala nalisema mimi kama ni kwanza mpira, mjae ndani ya uwanja, na hakika tutatengeneza mpira kama tulivyotengeneza TP Mazembe. Sisi tufanye kazi, wazee wa Yanga nikiwa mmoja wapo, naeleweka, nimetoka Rufiji. Hii swala tutachezesha mpira kufa na kupona, tujue timu inafikia makundi. Asanteni sana.
Wewe nani? Juna nitoka. Mimi nimekuelewa sana mzee. Mzee Mpili, mimi nimekuelewa.
Jinga
Mzee Mpili, mjukuu wangu ni mnyanyasa mjukuu
Mimi nimekuelewa.
yule akili ana,
wako. Mbona unamnyanyasa?
Mimi nimekuelewa mzee Mpili alipona.
yule akili ana sitaki, anani brand vingine.
Mimi nimemwelewa mzee Mpili alichosema. Nimemwelewa mzee Mpili alichosema kwamba issue ya Feisal na issue ya kocha Nabi. Mimi nimemwelewa vizuri. Akasema kwamba TFF wana hela nyingi. Kwa nini wasiingie Google kutafuta kocha mwingine?
Kutafuta mwalimu.
Kwa nini mumtake kocha wa Yanga?
Haiwezi.
Hapo akazungumza na issue ya Feisal.
Nataka kututoa katika njia.
Akazungumza na issue ya Feisal.
Sasa ongea vizuri basi watu waielewe, watakao kusikiliza.
Mimi nishamuelewa.
Watakao kusikiliza wajue kama Mzee Mpili kaongea nini.
Nitaongea.
Sasa mjukuu wako ataka habari zako, wewe unamkimbiza.
Yule kaongea vitu vingine vya kunilazimisha mimi. Yeye anisikilize mimi kama ninavyoongea, kama alivyonisikiliza huyu. Huyu unajua kuongea neno lolote.
Unajua mwandishi kila mtu na uhojaji wake.
Yule kaniingilia kunichallenge. Yule kaingilia neno la kunichallenge. Yule mtoto mdogo sana kuliko huyu, huyu mkubwa kuliko yule.
Ndio. Lakini mjukuu wako sasa.
Wewe vipi babu? Mimi siongee kisiasa mpira. Mimi naongea kikazi. Babu, mimi siongee kisiasa. Yule kaongea kisiasa. Huyu mimi kanielewa nilivyomweleza. Nabi kocha wa Yanga Afrika kaajiliwa na Yanga. Fahamu eh? Kama kaajiliwa na Yanga Nabi, haiwezekani TFF wakae tunamtaka kocha Nabi afundishe taifa. Waingie ndani ya Dugo.
Watafute mwalimu.
Watafute mwalimu. Kama unataka mwalimu ndani wako kina Bonifasi hawana kazi.
Sisi hamna mwalimu. Hawana kazi.
Wawape timu.
Ndio.
Wampe timu mtu wa ndani hapa akamate timu ya taifa, lakini sio Nabi. Hiyo kitu haiwezekana, no.
Sababu Yanga na mipango naye ndio nimechomwelewa mzee Mpili.
Yanga wana mipango naye, Yanga wana michezo kimataifa, Yanga wanataka ubingwa wao, washughulike naye Nabi. Hakuna kocha mwingine bila Nabi. Juzi juzi kisajiliwa kocha wa kuangalia brand za timu, kasajiliwa juzi hapa kutoka nchi gani sijui, anasaidiana na Nabi.
Ivory Coast si wapi?
Sasa wewe unataka kumtoa Nabi umpeleke timu ya taifa, sisi inatusaidia nini? Wao wenyewe TFF watafute kocha Nabi, watafute kocha, sio Nabi atoke Yanga ai msalama.
Sababu imetoka issue ya Feisal na issue ya kocha.
Yaani Feisal wametubomoa, wanataka ya kocha watubomoe. Hawawezi.
Mimi nimemuelewa mzee Mpili vizuri sana alichokiongea.